Hafla ya kuzindua matawi mapya manne katika mikoa wa Tanga tuliokuwepo hapa, Morogoro, Mtwara na Iringa. Kama mlivyosema hapa, matawi yako 12 na mikoa iko 31 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bado mliona na sisi Tanga tuna sifa, tuna uhitaji wa kuja kufungua tawi hapa. Nawashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tanga kutuletea huduma hii katika mkoa wetu wa Tanga. Ndugu mwenyekiti, ndio dhamira ya kutekeleza azma ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kufikisha huduma za fedha hususan mikopo yenye masharti nafuu nchini kote inafanikiwa na tunaifikia. Hongereni sana. Lakini pia nimefarijika kuona kuwa mmeweza kukuza mtaji wa mfuko kutoka shilingi bilioni 57 mwaka 2016 mwezi wa 6 hadi kufikisha shilingi bilioni 59.8 mwezi wa 6 mwaka huu 2022.
Hadi kufikia Juni mwaka huu wa 2022, mfuko wa SELF umefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 242 ambao umeweza kuwafikia wakopaji 191,865. Pamoja na kuendelea kutoa mikopo ya jumla kwa taasisi za fedha kama SACCOS na makampuni yanayotoa mikopo, mfuko vivyo umeanzisha mikopo ya moja kwa moja kwa wahitaji. Mikopo hiyo ni kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na wakati, wajasiriamali kwenye vikundi vidogo vidogo na kwa watumishi wa umma. Utoaji wa aina hii ya mikopo ni mageuzi makubwa katika kuinua Mtanzania wa kawaida kimapato na kukuza ustawi wa jamii na kuimarisha uchumi wa nchi yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niliteuliwa kuchukua nafasi ya kuwa mwenyekiti wa mfuko wa SELF mwezi wa Julai, na toka kipindi hicho tumeweza kuwa na mikutano kadhaa na kufanya shughuli chache. Nakiri mbele ya hadhara hii kwamba katika kipindi kifupi ambacho nimeweza kukaa na wajumbe wa bodi lakini na management pamoja na wafanyakazi, nimeweza kupata ushirikiano mkubwa sana na hivyo kuwezesha kazi yangu kuweza kuwa rahisi, na ni matumaini yangu kwamba katika kipindi chote ambacho nitakuwa mwenyekiti ushirikiano huu utaendelea na ili kuweza kutuwezesha kutekeleza majukumu lakini kufikia malengo ya mfuko wa SELF.